Tumezaliwa, tunaishi, kuna mengi tunayafahamu, lakini hatuyajui undani wake. Ungana nami katika The Great Box. Wafahamu wanawake watano waliowahi kuzaa watoto wengi zaidi duniani. Leo nakuletea orodha ya wanawake watano waliowahi kuzaa watoto wengi zaidi katika jumla ya uzao wao. Mimi naitwa jimmygodfrey. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hii ni The Great Box ya Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Katika vitabu vitakatifu Mwenyezi Mungu anatuambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wa kwao. Katika usemi huu una tafsiri kubwa sana. Kuna wanawake wakipata ujauzito wanatoa kwa kuhofia eti wanaume hawatowajali watoto zao. Katika Biblia ama katika Quran takatifu, wapi wamekuandikia kwamba mwanaume ndo ana jukumu la kulea mwanao? Wapi wamekuandikia kwamba mwanaume jukumu lake ni kumtunza na kumlea mwanae? Wanawake mubadilike, usitoe ujauzito, usitoe mimba. Kiache kiumbe cha Mwenyezi Mungu kije kifanye maajabu duniani. Inawezekana ukitoa ujauzito, mfuko wako wa uzazi utaharibika, na huo mfuko wako wa uzazi ndo ungekuletea watoto wengi zaidi duniani. Ungeweza kuingia katika orodha ambayo wenzako wameingia. Just imagine, mzazi mmoja ana watoto 50 na ni jambo la kushangaza sana. Simba kula mtu ni habari, lakini mtu kula simba ni habari ya kusisimua. Karibu sana. Msichana wa tano anaitwa Madalena Granata, ana jumla ya watoto 52. Alizaliwa mwaka 1839 huko nchini Italy. Aliolewa akiwa na umri wa miaka 28. Alizaa jumla ya watoto 52. Katika uzazi wake alibahatika kupata mapacha watatu mara 15, mapacha wawili mara 2 na watoto watatu kwa uzao wa kawaida. Mwanamke wa nne anaitwa Barbara Stutzman, ana watoto 53. Barbara alizaliwa mwaka 1448 na kuweza kufariki 1503. Katika uzao wake alijifungua mara 29, jumla ya watoto 53, watoto wa kiume 38 na watoto wa kike 15. Mama huyu alikuwa ni mama wa Kijerumani. Katika moja ya uzao wake alishawahi kujifungua mapacha 9, akaja kujifungua mapacha 6, hatimaye mapacha watatu mara 4 na mapacha wawili mara 5. Mwanamke wa tatu anaitwa Mrs. Yakov Kirillov, ana watoto jumla 57. Huyu alikuwa ni mke wa mkulima mdogo wa Kirusi aliyekuwa anafahamika kama Yakov Kirillov katika kijiji cha Vendeski mwaka 1755. Alijifungua jumla ya watoto 57, mapacha wanne mara 4, mapacha watatu mara 7, mapacha wawili mara 10, huku akiwa amejifungua mara 21. Mwanamke wa pili anaitwa Mrs. Gravata, alijifungua jumla ya watoto 62. Mwaka 1900 Mrs. Gravata, mke wa Gravata wa Tuscany, Italy, katika uzao wake alijifungua jumla ya watoto 62. Katika uzao wake alijifungua mapacha 6 mara 1, mapacha watano mara 1, mapacha wanne mara 1 na mapacha watatu mara 2 na wengineo. Na huyu ndiye mwanamke anayeshikilia rekodi ya dunia kujifungua watoto wengi zaidi duniani. Kati ya mwaka 1725 hadi mwaka 1765 alijifungua mara 27 watoto 69. Mapacha wawili alijifungua mara 16, mapacha watatu mara 7, mapacha wanne mara 4. Shukrani sana. Na hao ni baadhi ya wanawake wa kipekee kuwahi kutokea katika historia ya dunia kujifungua watoto wengi zaidi duniani na kubaki kushikilia rekodi ya dunia. Wewe unajifungua watoto watano, unakata tamaa, unatamani nini kingine? Mwenyezi Mungu ametuumba ili tuweze kuijaza dunia. Mwanamke, usitoe mimba. Shukrani sana. Mimi naitwa jimmygodfrey. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu sana. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Enjoy kuwa nasi kila siku na kutakia siku njema.